Hapa toka soko limeanza kidogo, wakati tunahama kutoka maeneo ambayo tulikuwa, mimi nilichelewa kidogo. Ikapita kama wiki moja hivi, afu baadaye ndo nikapata nafasi nikaja hapa. Nilikuwa pale soko la jioni Nyerere Square, ambalo lilikuwa linaanza saa 10 kamili kwa mujibu wa sheria. Ndo nilikuwa pale na nilikuwa mlangoni kabisa, na shughuli zangu zilikuwa hizi hizi za babalishe, nikiwa nikipika vitu tofauti pale, chakula na chips pia, lakini pia na nyama ambayo ni mishikaki. Kwa kweli lazima tuseme ukweli, na naweza nikasema kwamba mtu lazima umpe haki yake. Kwa kweli mazingira sisi ambayo tulikuwa nayo kule tulikotokea, kama pale Nyerere Square soko la jioni na hapa, kiukweli kabisa mimi binafsi nashukuru sana, kwa sababu pale mazingira yetu ilikuwa ni mvua yetu, jua letu. Kwa kweli mazingira hayakuwa rafiki, lakini tulikuwa tunafanya tu kwa sababu kuangalia mbele kwamba serikali itafanya maamuzi, ipo siku itatujengea mazingira rafiki. Tulikuwa na matumaini hayo. Kwa kweli kwa hapa nikitazama huko juu kama navyotazama, kama unavyoona, natazama paa kwamba hata sasa hivi hapa ni wakati wa mvua unakaribia. Sasa sina wasiwasi, nitazifanya shughuli zangu barabara kabisa. Nitazifanya shughuli zangu kabisa vizuri kabisa. Kwa kweli mazingira ni rafiki sana sana. Tunashukuru jua, kwa kweli tumejikinga, na hata mvua pia tutajikinga. Kwa kweli hilo tunashukuru sana kuhusu soko hili. Hapa sasa pale tulikuwa tunaanza wakati mwingine tukiwahi sana saa 9, lakini saa 10 ndio mambo yalikuwa yanaanza kuchanganya. Kuhusu kipato nadhani kwamba hapa nadhani kwamba ni mwanzo. Umeona, huu ni mwanzo, na kama ni mwanzo basi tunahitaji pia kuwa na subira. Kwa hiyo tunavuta subira, lakini pia kama alichosema waziri mkuu, kwa sababu alikuja hapa juzi kati tu hapa. Waziri mkuu alikuja hapa, kwa kweli tunasema asante kutokana na ahadi ambazo alizitoa kwamba hapa panahitaji kwamba sasa watengeneze mazingira ya kutangaza soko hili kibiashara zaidi, na alisema kwamba daradara pia miundombinu. Umeona, yote haya tunataka kwamba wateja waingie wageni, sio sisi tu wenyewe tuliyehamia hapa, hapana. Tunataka watu waje tofauti tofauti, daradara watu washuke hapa. Wakishuka lakini pia watakuja watu wageni, watu tofauti tofauti. Hiyo itatusaidia sisi mamalishe na babalishe katika kuingiza kipato. Kwa hiyo population inapokuwa kubwa, basi na sisi ndio humo ambao tunaweza kupata kipato. Na kwa hilo kwa kweli tunashukuru na tunavuta subira ili iweze kukamilika hiyo miundombinu. Swala la usafi, nadhani kwamba tunahitaji kuwa kama babalishe, mamalishe wote kwa pamoja tunahitaji kuwa wasafi, kwa sababu shughuli yetu hii ni nyeti. Ni Wizara ya Afya hii. Hii ni nyeti hii shughuli kwa kweli. Na hata mteja wakati mwingine anaweza kukwambia babalishe nataka chai faster faster, lakini kitu ambacho naenda kumpea lazima ukioshe. Lazima ukioshe kuhakikisha kwamba ni kisafi. Kwa hiyo pamoja na kwamba mteja anataka haraka haraka, lakini maandalizi lazima yawe rafiki kwa mteja.